Alikuwa anasikiza wasee sana. Yes, kuna vitu zenye nilikuwa nafanya ukweli, like kama cheating, na get kucheat.
Kama? Did you know that he was cheating on you?
Hakujua, sasa si ndo nakwambia alikuwa anasikiza wasee.
Okay.
Mm.
So obviously mi ni dem. The whole relationship I was insecure. I was clingy, like I have to make sure asijaribu kucheat tena.
Okay.
So we jua tu mentality yangu ilikuwa huyu, if anything he does, the only thing he can do is cheat.
You guys are exes.
Mm.
Mshaikulana after mmeachana?
Hapana.
If
Tushawahi.
Tulikulana?
Yeah.
Lini? Mbona sikumbuki?
Tumekulaniana kwenyu mara mbili.
Kwetu. Kwetu.
so ulimslap tu ya kumfunza.
Because aliniambia a very critical thing. Like aliniambia mimi kwanza hata alikuwa amesimama hapa, nimesimama hapa, nimemwangalia tu vizuri. Akaniambia mimi siwezi date dem ana cheat. So mimi kenye ilifanya furious ni I still dated you when you cheated me.
Ah, mi si dem.
Mbona uniambie huwezi date dem ana cheat?
Mi ni boy, we ni dem.
Sasa Me give up. Imeisha.
Mapenzi ni tamu. Love is so beautiful, man.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Besides pop the balloon, besides popping the balloons, tunaunganisha ma ex. Wakikataa, ikikataa kupop balloon, wakishindwa kupata watu, tunatry kuangalia their ex life, ni nani walidate hapo nyuma. So today another episode nimewaletea an ex couple kwa ma ex show. This beautiful couple imekuwa ikitesa pale kwa mtandao, their name imeflourish, vibe ilikuwa poa, but oops, they broke up. Today tumeweka kwa hot seat, tunataka tu kujua the ex, hiyo relationship ilikuwa aje, how was it, how did it flow, and how did they end up breaking up? I have a few questions for them, nataka niwaulize na kila mtu atakuwa naijibu venye kulienda. Let's see how it goes. Introduction.
Ladies first.
Nilikuwa nafikiri bado hujashika adabu. Anyways, my name is Jojo.
Nafikiri bado hajashika adabu.
Angeanza kuongea kofi bari.
Okay.
Bad boy.
Bad boy.
Yeah.
Okay. Okay. So bad boy and Jojo, we start it simple.
Mm. Mm.
Tuweke tu environment ikuwe very cool for you with simple questions, good questions. This is now favor both. At least to try to calm the energy, the negative energy juu. At the end of the day, ningetamani sana mrudiane because it was a nice couple. First question of the day.
Mm.
What was the name of this couple?
Tulikuwa nayo kweli.
So umekuja hapa kunaibisha.
Oh. What was the name?
Kama unakumbuka sema tu.
You had a name?
We didn't have, but he doesn't have to say it. Angeleta tu jina or something.
Okay.
I don't know. But hatukuwa nayo. To be honest, hatukuwa nayo.
Namko na. So it's just Jojo and like bad boy.
And
Mm.
Okay.
Mm.
Bad boy.
Yeah.
Okay. Ndio tunaanza. First question of the day.
Mm.
What's one thing you always admired about her while you are still together? Ama do you still admire?
Mm.
We.
She's beautiful.
Yeah.
Ako na nyash, napenda nyash. Jelly jelly.
Okay.
She's light skin.
Yeah.
I'm chocolate. Yeah, I'm chocolate. Missy dark.
Do you think he's chocolate?
So between you and him, who's chocolate?
Both
Yeah.
Let the fans see.
of us.
Okay. Do you have anything that you admired about him?
The voice. I said napenda music, so the voice. At least nilikuwa nafikiria nitapata mtu wa kuniimbianga.
The
Hiyo tu.
voice.
Ain't you happy at least I'm talking about things you really care about na unaongea about physical things? Ningekonda.
Nimesema napenda vile uko lights. Nimezitaja like light skin, bunda, nini.
Still physical, people lose weight or get much more fatter. So if ningekuwa thinner with no nyash, na hizo vitu zote zingechange, haungekuwa unanipenda.
Sasa
But there's one thing that will not change about you, music.
Okay.
yeah.
Okay. Hey, at least the environment is cool. Okay. So, another question of the day, another question for you. Just tell us, what is the story of how you guys met? How did you meet? We can start with you.
We met at the studio.
Yeah.
So I was brought by a friend kufanya the content because I'm into content and social media sana.
Yeah. Okay.
So the first thing that happened, nikiingia hivi tu, my eyes met with this handsome figure. Let me say handsome. I'm into watu wana, okay, bad boys. Let me just say bad boys, Nigerians, those kind of people. Sasa ni yeye niliona, but sikumuongelesha. Mimi nilienda nikaketi.
Okay. Okay.
So alikuwa shinda ameniangalia. Though hatukuongea. Shut the f up. Hatukuongea. So kuna saa yako kusema story, kana danganya utasemelea huko.
Oh.
Hatukuongea. So we had a show. Hizo shows too, but the thing I remember, I gave him a pickup line.
Okay.
He was the first person nilimpea pickup line kwa nini ya Real Sam. Yeah. Labda aseme pickup line ilikuwa gani, but that was the first time we met. Then later exchanged numbers.
Okay.
Mimi.
Is that the story of how you guys met?
Somehow.
Somehow nini?
Anasema ulimwangalia.
But aliniangalia.
Sasa ukiona nikikuangalia ulikuwa unaangalia wapi?
Na wewe ulikuwa unaangalia wapi?
Ah, wewe ulikuwa unaangalia wapi? If you noticed I was looking at you, ulikuwa unaangalia wapi?
Okay, tulikuwa tunaangaliana.
Thank you.
Okay.
And kuna huu best anasema Koki, si ndio?
Yeah.
First Koki aliniambia huyu ni manzi yake. Una get? Kama tumekutana tu.
Koki is your friend?
Yeah.
Okay.
So akaniambia, nikamuuliza, huyu manzi ameiva bro. Ni naweza mchukua? Akaniambia ni manzi yangu bro, tulikosana na hadi alinichomea. Nilikuwa na manzi mwingine hiyo time. Una get?
Oh.
Yeah, nilikuwa na manzi mwingine. Naweza mention ama si must, si ndio? I think kuna watu wanamjua.
Yeah.
Yeah, acha tu. So, huyu alinibamba kushinda manzi mwenye nilikuwa na yeye. So una get the point.
Oh.
Then mimi nilikuwa na katia huyu. Sijui kama ni ukweli alikuwa manzi ya Koki because mi sikuwahi.
Were you dating with his friend? The Koki guy?
No. Koki, tulimeet, unaona before niende studio, alinipata kwa njia nikienda home.
Yeah.
So he was hitting on me, but he didn't ask me to be his girlfriend. Ni ati ex wake alikuwa in the midst, so tukiingia, he was like, I cool down cause ex wake anaweza leta drama.
Okay. Oh.
Cause tumeingia na yeye, so people might think we are dating. But he was just hitting on me, bado hatukuwa tumeanza like dating or anything.
Okay.
Yeah, so
So do you think that he came to your life at the right time?
I was single, so it was right.
the same question.
What made you hit on her?
Ni karembo
Okay.
Ka, we, ka.
hako.
Okay, ni mrembo
Okay.
and alikuwa ready kunifanyia anything yenye mimi mwenyewe ningetaka, unaget?
Oh.
Yeah. So pia alikuwa amenidedi.
Okay.
Mi mostly ukipata mademu wengi wenye nishai date, unaget?
Yeah.
Wanakuanga kwanza naangalianga hiyo kwanza common interest, unaget? Siendangi kwanza kusimp kwa mse na simpingi place yenye nishajua already kuna something, unaget?
Yeah.
Yeah, so and even right now siwezi kataa kusimp, kwa nini nikose kusimp? And yeah.
Okay. Okay. At what point did you two decide to start dating? Na ikakuwa official, as in point gani ilifika ndio ukafeel kweli hapo sasa ndo mlianzia kudate?
Muulize yeye, because it took me a long time kumuitikia, because kulikuwa na lot of drama in between.
Okay.
It took how many times kunisuka? How many days?
4 5 4 5 hapo.
It was almost a week, but haikuwa imefika wiki.
Do you think that she was cheap?
4 days. Kuna demu anakubali anakupea hapo immediately. Pali okay, ni vile nimekwambia tulikuwa tumekufiana.
Okay.
So haikuwa hivyo hard na siwezi pia sema ati ni mcheap, una get?
Okay.
And alikuwa like tulikuwa tunaongea bro kwa simu 3 hours, 2 hours, so like yeah, so, yeah, unajua tu mapenzi manze ikianza.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Another question. What do you think was the biggest challenge you faced as a couple?
As a couple.
Oh, okay.
Mm.
Talk, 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 talk.
Unaweza sema.
Ilikuwa alikuwa anasikiza wasee sana. Yes, kuna vitu zenye nilikuwa nafanya ukweli like kama cheating na get kucheat.
Kama? Did you know that he was cheating on you?
Hakujua, sasa si ndo nakwambia alikuwa anasikiza wasee.
Okay. But you were.
Cheating.
Yeah.
Somehow, somehow. Because hii ya kwanza tukimeet yeye tuseme yeye ndo nilikuwa na cheat
Yeah.
Hey.
na yeye. So ni msee alikuwa anasikiza wasee sana.
Yeah.
Kama huyo beshte yangu Koki alienda akamwambia, yeye ndiye alimwambia niko na manzi mwingine, una get?
You're still friends with Cook?
Yeah, sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Okay, kama wewe ni mtu wangu, una get?
Mm.
Unafaa kuwa na ile design ya yes umeambiwa, but unaamini hata kama ni ukweli. Mi hiyo time nilikuwa ready kufanya anything juu yake.
Okay.
But sijui kama yeye alikuwa ananiona hivyo. Hiyo time I think alikuwa ananiona kama mse ni joker, mse hayuko sawa. Yeah.
Okay.
Na nilitry bro, nilitry everything. Hata unaweza muuliza kumake tukue fine, but ilikataa, so mi nikaona tu it's fine.
Okay. Ilifikia point gani ndio ukaanza kufeel ni kama anakucheat, as in ukaanza kusikiza watu na ulikuwa unamtrust 100%?
At first, me trust. When I give you my heart, ujue nimekutrust.
Okay.
With everything, my phone password, kila kitu, you're trusted. Hadi pin yangu ya M-Pesa, hata kama niko na zero bob or whatever I have. I trust you fully. But mi nakuanga mtu, hata na kutrust, whatever someone tells me, siwezi rush to decisions until niko na evidence.
Okay.
So I was told, I was mad, but nikauliza huyo dem akaniambia ukweli, ndo nikaenda nikamuuliza yeye if he has another girlfriend.
Okay.
But uzuri hakudanganya, that's the good part, aliitikia. So I forgave him that first time. Because if a man is ready to say, yes, nilikuwa nayo blah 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 blah, at least anaonyesha he's ready to make amends.
Okay.
So obviously mi ni dem. The whole relationship I was insecure. I was clingy, like I have to make sure asijaribu kucheat tena.
Okay.
So we jua tu mentality yangu ilikuwa huyu, if anything he does, the only thing he can do is cheat. The other places ako sawa, but kucheat, I'm not sure kama aliacha kabisa.
Okay. Nataka nirudi kwa point fulani crucial sana. Unasema uliingia box yake after 5 days.
Ni after how long wenye mlianza ku go intimate, mkaanza kufanya those couple things?
That was long. Hiyo 5 days ilikuwa tu kudate. Kukulana it took a long time.
Huh?
Yeah, hadi tushaikuwa kwa room, bro, like tukaacha tu.
Why did it take it that long?
I don't know.
Kuna mwenye alikuwa comfortable?
Ni vile okay, kuna hii time yenyewe ukiwa na msee, bro, ni kama ukuwa na TV kwako, una get.
Yeah. Yeah.
Sometimes hata uiwatch. Unajua tu ni yangu, anytime nataka kuiwatch na iwatch. Sasa hiyo nilikuwa na hiyo mentality, nilikuwa ile design ya hata nisipomkula leo, si kesho niko naye, kesho kutwa niko naye, una get.
Okay. Mm. Yeah.
Na nikiwa na yeye, wasee wamejaribu kunigongea wengi sana hadi nawajua wengine. Nini uzuri wake alikuwa ananiambia though.
Sikugongwa, sikugongwa.
Okay.
So
Okay. That moment ulikuwa na cheat.
Mm-mm.
sikuwa na cheat.
Alikuwa ashaomba msamaha about cheating, akachana huyo dem sababu tulikuwa si wawili.
Okay. Okay. This is the part where things get hotter and hotter. Another question of the day. Una feel aje about mtu sai? Una feel tu aje?
Mm.
Just speak your heart out.
Na feel tu if anything happens, naweza mdate but si sahi. If ningerudishwa nyuma back then, ningemdate cause the mistake alifanya hapo mbele, at least ningekuwa crucial, hainge happen, tungekuwa bado sahi. Cause hata nikimwangalia he's still good looking vile alikuwa.
Okay.
Ako, like I'm not mad, I'm not hating. Ni mtu naweza hata amua I can stay with him a month kwa nyumba. Like I just feel friendship and easing of heart.
What about you? What about you?
Ako fine.
Una feel aje tu?
About her. Mi naweza tu muoa. Naweza tu muoa. Nikipewa chance tena.
Maajabu.
Naweza tu marry. Because kuna vitu hadi kuna time namtexting saa zingine by the si huongea by the sana.
Mm.
Si sana. Sasa tulikuwa tumejamishana kidogo but nikakuja kuona hii ni nonsense.
Mm.
Tunafaa tu kuwa tunaongea.
Okay.
Because alistop kuja shoot yake kufanya content zake hata kama alikuwa ananiambia ako busy but mi pia nilikuwa nachangia, una get. And ni dem fine. Mi nilikuwa nishamzoea vile ako, alikuwa na jam, alikuwa na nini, but mi nilikuwa nishamzoea vile. Nishamzoea, so vile tu amesema tunaweza stay.
Okay. Okay.
Tunaweza stay.
Mmeshaachana and stuff, mliachana. You guys are exes. Mshaikulana after mmeachana?
Hapana.
Tushawahi.
Tulikulana?
Yeah.
Lini?
So, yeah.
Mshai.
Huh? Yeah.
Unaweza nikumbusha?
Kuna hii time yenye, okay, sijui ka tulikuwa tushaachana but tulikuwa tuna try, una get, hii time yenye nilikufikisha home. Sijui kama unakumbuka.
I was drunk hiyo siku.
Kwa oh, fuck.
Niambie tu kama ni hiyo incident, I just remember nilikuwa a bit tipsy if I nilikuwa tipsy.
Sijui kama au kwa tipsy tulikuwa natoka show.
Nilikuwa tipsy. Natoka show, mbona sikumbuki?
Tumekulaniana kwenyu mara mbili.
Kwetu. Kwetu. Tumekulana kwetu.
That's after mmeachana.
Wait, kwetu.
Ah, no. Moja not kwenye, kwa nyumba, like guy.
Tulikulana kwetu ama?
Wapi hapo?
Mi sijai kulala na mtu kwetu, so I don't know unamaanisha nini.
Ama area?
Correct. Juu sijai kulala na mtu kwetu home.
Okay.
Wow.
Okay.
Kwetu, like you can attest kwetu.
Not kwa nyumba.
Unafeel anasema ukweli?
Mi sijai kulala na mtu kwetu. Like tukaingia kwetu kwa mamangu tukakulana.
Not kwa nyumba, sisemi kwa nyumba.
Yeah.
Like anani misunderstand.
Wapi hapo?
Anajua tu ni vile bro anajua, yeah.
But si mulikuwa you are not in good terms.
No, ya kwanza, yeah.
Okay, let's say hatuko in good terms because mi sikumbuki nikikulana naye ka tumeachana.
Ya kwanza tulikuwa tu fine and then hiyo ingine sasa Ya pili ndio tulikuwa tumekosana.
But tulikuwa tunajaribu kurudiana.
Wow.
Yeah, exactly.
Sasa nimekumbuka.
Okay. What's one thing you learn about yourself from being in that relationship? What did you learn?
Mimi nakuanga najijua, hakuna kitu niliona.
Huh?
Nakuanga najijua.
Hakuna kitu ulilearn.
About myself.
Ni nini hiyo relationship ilikufunza?
Oh, kenye ilinifunza?
Mm.
Hey, don't, don't, don't. Kwanza acha ni repeat. Don't forgive a cheating man.
Mm.
They'll always cheat.
How many times did he cheat?
Mara mbili tu. Si mingi.
Do you think that walicheat mara mbili?
Mimi
Juu hizo mbili I think ni zenye anajua.
siwezi hii ya pili yenye nasema na hii kitu nashindanga nikimwambia. Siku cheat.
Yeah.
Cheating ni kufanya aje bro? Niliflirt.
Okay.
Sasa hiyo ni nini? 'Cause the text ili read hivi. Dem anamwambia ngoja. Si wewe Jojo ni manzi yako eh, lakini wewe si unaweza kuwa sneaky link kwangu. The moment you're a man and thinking you want a sneaky link, isn't that cheating?
So he wanted a sneaky link.
When ako na mimi na test ni dem yangu but sneaky.
Sikutaka girlfriend, nilitaka sneaky.
Na uko na girlfriend, jukumu yangu ikutoshi.
He actually could piss off.
It really pissed me off because this is a person I could give sex anytime. So sioni essence ya sneaky link. If hakuwa ametosheka na mimi angeniambia Jojo, kuma yako hainitoshi. Phew.
Okay. Do you think you were performing in terms of
Mimi naweza sema mimi ni performer, labda mimi si performer kwako.
why was she performing?
Alikuwa fine tu.
Why?
Si bro, okay. Hey, nitaiwekaje?
Yeah, good.
Nilitaka sneaky link, si ndio?
Wow.
And haimaanishi ati hakuwa ananipea. Like okay, sijui sisi maboys hutaka nini. Okay, sijui mimi hutaka nini, but nilitaka sneaky link. Kitu itachoma. Okay, niliambiwa dem, niko na dem.
Okay.
Alikuwa anajua, alinikiss before.
Okay.
Yeah.
Si but ulimkiss back.
Si ndio? And mi feel like hiyo ilikuwa set up because alimshow everything. Hadi screen.
She was your friend?
Alikuwa amenitrust, unasikia?
Si yeye.
Alikuwa aliniambia kuna huyu dem na nikasema hapana, akanitrust akasema. But sasa bro, unajua tulikuwa place moja kwa beshte yetu. And then huyo dem akatuma hadi screenshots za mimi na yeye. Like nilishindwa hadi concern ningemwambia nini.
Si set up because dem aliniambia si mwenye alikuwa kwa sneaky link wake. Just a girl tuna vibingi na yeye kwa studio. Aliona nikipost my man, mimi napenda mimi nikidate nitakwambia tu hapa because I don't see any issue nikikwambia sahi.
Na nilimuuliza huyo dem ni nani, hakuwahi niambia.
So dem akaniambia this Amek unashinda ukitetea juu we dem nilimtusi. There's something he said about Amek kwa comment section and I felt it's a bit too intimate. Nikamwambia si huyu ni boy wangu, mbona unaandika hivyo? Tukatusiana hapo, akaniambia we boy unatetea sahi, uko sure he's being loyal? Nikamwambia si uniambie nini is going on.
Wow.
Akaniambia let me
Wow.
Unexpected. Mtu mwenye anasema hadi sikuwa nafikiria anaweza sema.
give you a number.
Okay.
Let me give you a number, ulize huyu dem. Nimuuliza huyu dem gani juu aliniambia jina but I don't remember seeing that girl kwa studio, but we did a TikTok na yeye ndo akaniambia huyu dem ako kwa TikTok yako hii side. Akakataa kunipea namba, so I had to ask a girl called Kashina, nipee namba ya huyu dem tulikuwa tunafanya TikTok na yeye hapa kando.
Okay.
Akanipea. So I texted the girl, ako like, hey, I waited for this. Like alikuwa anangojea ni muapproach. Nilimtext hivi akasema, hi Jojo, I've been waiting unitext. Niko like, okay, I guess already unajua nini nimekujia.
Mm.
Akaniambia lakini don't take it badly, acha nikutumie screen recording. Alituma screen recording ya conversation yao, but alikuwa amedelete zingine, so alituma tu yenye ako nayo part ako nayo in view once. So the girl who told me about this incident yote was Daisy.
But Daisy did not give me the number. Alinionyesha tu dem ni nani. Kashina gave me the number. Juu hata sijui kama alikuwa anajua nini natafuta. So tuko hapo tena nikamuuliza, ulifanya? Alikataa, alikataa. So tukitoka hiyo place, ndo sasa hiyo video ikafika. Vile tu nimevaa tu viatu, nikaiangalia nikasoma. Ndo nikimuuliza the details in the text, ndo anaanza kusema ukweli.
Okay. One word for that lady.
Oh, exactly, nimetaja watatu. Daisy, Kashina, the girl who was to be the sneaky.
Yeah.
The girl.
The sneaky one.
Me, I have no problem with her. Juu hakuitikia kuwa sneaky.
Okay.
Alikuwa anakataa kabisa. Apart from the part, I don't know who kissed who, who accepted who. Hapo sijui, cause nikiuliza dem, Amek kissed. But nikiuliza Amek, the dem kissed. We bora tu mlikisiana back, I don't see any problem hapo.
One word for that lady.
She's stupid.
Wow.
Why is she stupid? Kakuwa nakutaka, kuwa nakutaka.
Wow.
Nashindanga nikimshow, like nilikuwa nashinda nikimshow, hakuwahi mwambia the whole story, bro.
Okay.
Yeah, so
Which part do you think alificha?
angemwambia tu tulikuwa to have sex, angemshow tu hivyo. But everything alikuwa anasema, bro, ni mimi ndo nilikuwa nafaa kuonekana na makosa.
Wow.
So mi naikubali tu and it's fine.
Okay.
Yeah.
Okay, wacha tuachane na hiyo kwanza. Tuende to the nice things to cool that thing off. What's your favorite memory together? Yenye ukikumbuka huwezi sahau.
Favorite memory.
Yeah, maybe yako ni different na yake, but yako?
Yangu it's a bit weird, but sitaiweka into details, but mi napenda intimacy sana. Let me call it intimacy. So my favorite memory was this intimacy, which was weird, na naipenda. Mi napenda weird shit.
Yeah.
Yeah, acha ni conclude tu, ilikuwa kwa choo. That's my favorite.
What about you?
Ni hiyo tu.
Hiyo tu.
Yeah.
Wote mko mnapenda choo. Okay. Okay. As we proceed, story behind your breakup mshatuambia and stuff.
Yeah.
How did the breakup impact your both? Second last question, I think that last question. Your breakup ilikuimpact aje?
So, niseme nini surely? Ah, haikuimpact any shit.
Okay.
Ili nini? Iliharibu badala ya kuimpact.
Iliharibu.
Ndio?
Yeah.
Ilichoma.
Ilichoma.
Kuna vitu mob sana zenye nilikuwa napenda ningefanya na yeye na get kama tungekuwa hadi saa hii.
Yeah.
But hadi imenitook long sana bado sina dem. It's because mi ni msee mwenye nikishazoeana na mtu, like siwezi taka, like it's hard tena kuanza new relationship na get inanitakingi time sana.
Okay.
Yeah. Na najua watu maybe watu wase wanaweza sema "Ah, about sex or nini nini," but msijali, mtu anaweza kaa bila sex hata 2 years.
Okay.
Lakini si yeye.
See how you mean?
Wajua tu hivyo. Mi namjua, namjua.
Yeah, izika. Wow. So na feel haiku impact iliharibu, but ulikuwa unataka tu endelee kucheat but asijue. Is that how ulikuwa unataka your relationship iendelee?
No, obviously singecheat na asijue, na get, but kuna hii kitu hiyo swali yako manze.
Yeah. Sema.
Okay, mimi on my side sikuwa na any intention ya kumhurt, una get? Sikuwa na any intention ya kumhurt.
Yeah.
Sasa huo mimi nilijam sana na msee alimwambia, it's because hiyo ni kama kuumiza msee, ni kama like yeye ndiye alimake relationship ikaisha, una get? And definitely ingefika place nikuja tu ni change, nikuwe tu msee mfiti, na get?
Okay.
Yeah. Na sahii mi ni msee cool. Although mi nakasirikanga kitu moja, udem alinislap mbele ya wasee.
Did you?
Yeah.
Why?
Uliniambianga nini?
Ulimwambia nini?
Nimekumbuka. After knowing this incident, he's cheating and stuff, na nikimwambia if you want to win me over, you have to go miles. Mi niliona, let me, inaitwaje? Let me also get someone. So I had a suitor. I had some, hatukuwa tuna date a suitor. Like someone we are on a talking stage with. So mi nikimwambia ani win over, I was moving on. Ndo nimfunze how to cheat without kupatikana. Which haiku happen cause bado sikuwa nimemuitikia na huyu suitor at the same time.
So ulimslap tu ya kumfunza.
Because aliniambia a very critical thing. Like aliniambia mimi kwanza hata alikuwa amesimama hapa, nimesimama hapa, nimemwangalia tu vizuri. Akaniambia mimi siwezi date dem ana cheat. So mimi kenye ilifanya furious ni I still dated you when you cheated me. Mbona uniambie huwezi date dem ana cheat?
Mi si dem. Mi ni boy, we ni dem.
Sasa Me give up. Imeisha. Tumemaliza hivyo. 'Cause it makes sense. I stayed. Mimi mwenyewe sijamrudia, I'm not cheating. I'm just exploring options na ananiambia hivyo mbele ya nini yangu.
Okay. So the fact that maybe you did not cheat, una feel like yeye alicheat na hakuwa anataka ucheat.
What's the essence?
Wow.
'Cause I was expecting, juu nilikusamehea, you also sit down and think alinisamehea, mbona nisimsamehe?
Okay guys, tumalizie tu hapo. Kwanza, advice gani unaweza pea tu any couple yenye inaanza pale nje? Tukifunga. Wow.
Advice.
Yeah.
You just get to know the person you're dating. Na kwanza, girls, 'cause girls really sacrifice a lot. Ukisacrifice kitu wewe una sacrifice ya nani? I swear, if he cheated me the first time na ningemcheat after a week nijue hivi ndio wako, ningekuwa nishasonga. It took me 4 months kujua mjinga hawezi nisamehea. And I'm not even cheating, we're not together, we're just trying to fix things. I'm exploring options.
Wow.
Wastage of time.
Semaje?
Unaweza pea advice gani couple inaanza pale nje?
Mapenzi ni tamu. Love is so beautiful, man. Shida ni ina depend umepata nani, mwenda wazimu
Mimi ni mwendawazimu.
ama mtu mfiti, unaget?
Mimi ni mwendawazimu.
Wow.
And
Can you guys get back together? Okay, and?
kwa nini singemforgive? Unaget? Mi nasemanga ukitry kucheat na upatikane ama upatikane ya ushikwe.
Yeah.
Try kucheat na msee right now sina gari naeza drive, unaget?
Yeah.
Unaget?
Yeah.
But naeza afford do za Uber. So at least cheat na msee mwenye ako na gari.
Bro, I was dating or cheating with a Luo guy. I was getting things. Ulikuwa unaleta nini?
Sikia, sijamaliza bado.
Do you weigh the difference?
Sijamaliza bado. So, tukidate na yeye, yeye ali nini? Okay, tulikuwa tumekosana kosana. Yeye aliamua kucheat na alitaka kupea my friend chance, friend mwenye hata yani ukiangalia levels zake ako fine manze, lakini kuna
Okay. So unasema the guy was treating you well better than him.
Okay, we are talking about different guys. Joe, the friend he's asking, I was literally flirting with.
Okay. So there's another guy. There is another guy.
Yeah, this guy tulikuwa like intimate friends, flirting. Me, I was exploring my options. I'm not dating.
Wow. Na hakuwa anajua.
Mbona ajue kama nani?
Wow.
If I was running to him nikiambiwa na kitu na beshte yake na hawezi kuja niambia alikisiwa, why should he be knowing?
Oh.
Kisiwa si kitu.
Okay.
Go on.
Kuna watu wamegongewa hadi masizi zao, wanasema kukisiwa.
We bora hukugongewa.
Mate tu.
Can you guys get back together?
With this range of head akona bado hata haja change. No, I can't.
Can you?
Maybe kanaweza mdinya tu once.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Mimi.
Okay. Tunafunga na tunafunga hivi. One word for him.
One word for him.
Yeah.
When you wrong someone, itikia, because I don't see the essence. Ukisema ni mate tu, that means you're not guilty of what happened. Iliniuma mimi. You know what I was doing and sacrificing. Iliniuma mimi. So at least the smallest thing ungeniambia ni pole. Because you don't have to say ni mate tu, because it's a big thing.
Nilikuambia pole mara ngapi?
Sasa juu uliniambia pole nikaikataa, sasa ndo unanionyesha hiyo pole ulikuwa unaniambia just to please me. Juu ya kuma, juu umesema heri unikule.
Nilikubali makosa kutoka kitambo sana.
Zote unakubalingi.
Kutoka siku ulianza kunipigia hadi magoti kwa njia ukilia, nilikwambiaje? Usinipigie magoti. And nimekubali, mi ni mbaya, si ndio? Si nilikwambia hivyo? Nikakwambia I'm sorry. Hadi nini juzi Saturday nilikwambia aje?
Sikumbuke, nikumbushe.
Ukikuja kuniambia about content nini nini, nilikuita ukienda nikakwambia aje?
Oh, uli apologize, yeah.
Yeah. So alafu sahii
So you mean hizo apologies zote na kenye umesema sahi, the apologies were valid? Because ni kaa tu ulikuwa unaongea, ulikuwa tu unaongea, you don't mean anything.
Tukifunga, you still feel her. Yeah?
chanze.
You still feel him?
If he changes, cause mimi love yangu ishangi hivyo mbio, ningekuwa nasema namfeel, but if this is how he's taking whatever he did,
For now, can you be friends?
we are friends, we are friends.
We are friends.
Your friends.
Sisi ni ma friends. Ni vile sasa kumwagiwa maji manze.
Utakauka.
Okay.
Yeah.
That's our episode. My ex on Makaveli, Ian Markaveli TV. This is the couple Jojo and Bad Boy Amek. That's their story. Tumetry at least wame make peace. Kila mtu ame speak his and her heart out. See you on the next video. We out. Gang.